Naam, ni Jumapili tulivu kabisa, ni Super Sunday, mwendelezo wa NBC Championship League msimu wa 24-25. Timu zote mbili zimeshaingia, wenyeji Polisi Tanzania Maafande dhidi ya Mtibwa Sugar. Wamesafiri takribani zaidi ya kilomita 300 kutokea kule Manungu, Turiani, mji Kasoro, Bahari, Morogoro. Wamewafata hapa Polisi Tanzania. Hawa wote wameshuka daraja kwa kupishana msimu mmoja moja. Msimu juzi walianza Polisi, lakini msimu uliopita hapa ni Mtibwa Sugar. Wanakutana tena hapa katika dimba la Ushirika Kilimanjaro. Moja kati ya mechi bora sana ya kuitazama, mechi nzuri ya kuifuatilia. Mtibwa Sugar mabingwa mara mbili wa ligi kuu Tanzania bara 1998 99, 99 2000 wako hapa, moja kati ya timu bora, timu yenye mvuto mkubwa kuwahi kutokea katika ardhi ya Tanzania ni Mtibwa Sugar. Ukiitoa Young Africans, ukiitoa Simba, basi wanafuata Mtibwa Sugar kwa kuwa mabingwa mara nyingi wa ligi kuu ya Tanzania. Polisi nao wako hapa, na hao unaotazama ni waamuzi ambao watakwenda kutafsiri sheria 17 za kandanda. Mwamuzi wa kati kutokea Pwani Bakari Terema, lakini line 1 ni Ramadhan Ibrahim, na hicho ni kikosi cha Mtibwa Sugar. Hawajapoteza mchezo hata mmoja, hawajaruhusu bao hata moja, ni wasafi by the way, yani kwa maana ya clean sheet, hawajaruhusu bao hata moja. Moja kati ya timu bora sana, michezo minne, alama 12, wamefunga mabao 7, hawajaruhusu nyavu zao kuguswa. Costa yupo katika mikono salama kabisa. Waamuzi wakikutana na makapteni wa timu zote mbili pamoja na magolikipa kutoa yale ambayo yanastahili kwenda kufanyika, na hapo ni kapteni wa kikosi cha Polisi, jezi nambari 15 Eric, jezi nambari 15 kwa upande wa Polisi Karote William Samson, lakini jezi nambari 3 Oscar Godfrey Masai. Picha ya kumbukumbu mchezo nambari 39 inapigwa hapa katika dimba la Ushirika. Moja kati ya mechi bora kweli kweli. Polisi mechi iliyopita ya mzunguko wa 4 alitoa sare dhidi ya Transit Camp, lakini Mtibwa Sugar kwa mbinde sana akamtandika kimoko timu ya Songea, goli ambalo lilifungwa na Anwar Jabir. Line 2 ni Shabani Msangi, line 1 ni Ramadhan Ibrahim kutoka Dar es Salaam, first official ni Tadei Andrew kutokea Moshi hapa hapa Kilimanjaro. Match commissioner ni Johnny Kanyenye kutokea Mbeya, lakini general coordinator ni Hamadi Gao kutokea hapa hapa Kilimanjaro. Vikosi vya timu zote mbili, tukianzia na wenyeji Police Tanzania Football Club, goalkeeper Christopher Johnny Nyakanda, lakini eneo la ulinzi yupo Kasim Athman Hassan Kalote, yupo Dennis Cuthbert Mushi, Mikdadi Edrisa Mbaga. Eneo la kiungo yupo Baraka Michael Mwambule, Elias Juma Selemani maarufu kama SN, lakini na Rajab Juma Rajab. Eneo la ushambuliaji yupo Faridi Majidi Kubanda, ukimwita Kubanda inapendeza zaidi, lakini yupo Yohana John Shija, Erisha GC Mwaihojo. Hicho ndicho kikosi cha Polisi Tanzania, wenyeji wa mchezo wa leo. Wamevaa uzi mweusi juu mpaka chini, lakini soksi za blue. Lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar kikosi ni Costa Malime yupo eneo la goalkeeping, wanaenda na 1-4-3-3, 4-3-3 kikosi cha leo, na timu zote zinaenda katikati ya kiwanja kwa ajili ya kutoa salamu za msiba ambao wameweza kupata kikosi cha Mtibwa Sugar kuondokewa na mchezaji wao wa zamani Brian Mayanja Mululi, raia wa Uganda. Mmoja kati ya wachezaji ambao walihudumu kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar msimu wa 21-22, na dakika moja ya ukimya ya kuomboleza.
lakini amepita klabu mbalimbali ikiwemo klabu ya Polisi Football Club ya pale Uganda. Amefariki, lakini Mtibwa Sugar pia siku mbili zilizopita waliondokewa na baba yake mzazi na kocha wa Dodoma Jiji Mecky Maxime, mzee Maxime Silili Kianga. Kikosi cha Mtibwa Sugar kina mabadiliko makubwa sana ukilinganisha na kile ambacho kimepita mechi iliyopita dhidi ya Songea. Eneo la ushambuliaji Raizini, Juma Ali, Luizio Magata, George Chota, Omari Buzungu, Twalib. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza, filimbi ya muamuzi Bakari Terema kutokea Pwani imesikika na tayari wanajeshi wa timu zote mbili, maafande wa polisi kutokea hapa Kilimanjaro Moshi dhidi ya Walima Miwa kutokea kule Morogoro mji kasoro bahari Tuliani. Vijana wa kocha Awadhi wana kazi ya kufanya leo baada ya kuondokewa na kocha wao mkuu siku mbili tulizopita, Melis Medo, ambaye ametimkia zake kule Kagera Sugar, na Melis Medo ndio kocha bora wa mwezi wa 9 pamoja na Raidhin mchezaji bora wa mwezi wa 9. Mchezo umeanza na kasi, japokuwa ni dakika za mapema sana. Mtibwa Sugar wamevalia uzi wa kijani juu mpaka chini. Haya, huyu hapo Raizin, mtu hatari Raizin, pitisha pasi huku, hatari sasa Magata Charles Frederick. Magata nyenyewa juu juu huku, inaondoshwa kwa uzuri, weka ndani huku, inakataliwa. Bado umiliki kwao Mtibwa Sugar, inaondoshwa huku na Karote. Mtibwa Sugar mapema sana wameanza kuwatafuta hapa polisi, mafande wanatafutwa, mafande wanatafutwa hapa. Eriki Kialuzi, Oscar Godfrey Masai, mpira umetoka nje, utarushwa kuelekeza katika kikosi cha Mtibwa Sugar. Polisi Tanzania wakiwa nafasi ya 12 na alama zao 4, lakini kwa mujibu wa mechi inavyoendelea hivi tayari wameshafikisha alama 1 kwa wana alama 5, wameongeza alama 1, wana alama 5. Buzungu, Cuthbert Mushi, Dennis Kasim, back pass alipo Christopher John Nyakanda. Nyakanda ana switchi upande, bado umiliki kwa Polisi. Karote William Samson, pasi ya juu juu, pasi ndefu. Oscar Masai anakaa kwa uzuri. Polisi good composure, eneo la kiungo Baraka Mwambule, tazama alivyo switch upande, lakini ni Saidi Kazi. Umiliki kwao, pitisha pasi kwa uzuri kabisa huku ameutoa nje Omari Buzungu, urushwa kuelekeza kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar. Mechi na kasi kweli kweli, dakika za mapema hizi, kipindi cha kwanza, Game On live kupitia TV3. Upo nami mwana wa Kigoma Super G Galvas Morris. Dennis anaingiza cross ya juu juu huku hatari wanatafutwa, weka ndani huku inakataliwa kwa uzuri. Baraka Mwambule, Baraka Mwambule, pasi yake imekuwa ni ndefu, shuti ambalo amejaribu kupiga. Sasa ukajiuliza ile ni shuti ama pasi? Ilikuwa ni shuti, shuti ambalo lilikuwa halina macho. Baraka Michael Mwambule, one of the best defensive midfielder, ambaye pia kuna nyakati msimu uliopita alikuwa anatumika kama center back. Eric Kiaruzi, pasi ndefu, Dennis Mushi ameuacha, lakini bila shaka anakwenda kumzuia Raizini kwa uzuri kabisa, na ni goal kick. Akili kumkichwa ndiyo ambayo ameitumia Dennis Cuthbert Mushi, mtoto wa mzee Cuthbert Mushi, mchezaji wa zamani wa Coastal Union, wana Mangush ya pale Tanga. Na wakati huo baba yake na Dennis Mushi, mzee Cuthbert Mushi, alipata nafasi ya kucheza na Jumaa Ramadhani Mgunda na walifanikiwa kuchukua ubingwa mwaka hiyo 1900 bila shaka 88. Umiliki kwao sasa, wanatafutwa pasi imekuwa ndefu.
Juma Luizio, winga ya kushoto huku nambari 11. Oscar Masai, msimu uliopita kwenye championship kulikuwepo kuna Masai wa Ken Gold. Mwamuzi anasema ni foul. Oscar Masai amecheza madhambi, alimchezea madhambi Faridi Majidi Kubanda, na Faridi Kubanda ameongeza Kubanda kwa maana ya msanii kutokea Mwanza Fid Q Faridi Kubanda. Kwa na yeye kwa kuwa anaitwa Faridi akaongeza Kubanda, isiwe shida. Kwa ni Faridi Kubanda. Eneo zuri sana kwa upande wa Polisi Tanzania. Mtibwa Sugar hawajaruhusu bao. Milingoti mitatu ya Costa bado iko salama. Hii ni nafasi nzuri kwa upande wa kikosi cha Polisi. Nini kitatokea? Tazama hiyo. Inaingizwa ndani huku inaondoshwa. Wanapata kona hapa Polisi Tanzania Football Club. Kona ya kwanza. Anaenda kupiga kona hiyo ni Dennis Cuthbert Mushi, moja kati ya specialist wa mipira ya kutengwa, iwe ni free kick, iwe ni kona, amekuwa anaaminiwa kweli kweli kulingana na ubora alionao. Cuthbert Mushi anaingiza huku, goal kick, kichwa Baraka Michael Mwambule pembeni sasa kule alipo Yohana Shija, kashapoteza mali Yohana Shija. Umiliki kwao sasa Twalib. Twalibu na boli anakataliwa kwa uzuri huku na Yohana. Pitisha pasi kwa uzuri sasa huku inapitishwa huku hatari mchawi mbio. Faridi Kubanda alishindwa kuiwania. Twalib Buzungu. Buzungu anazunguka na analitawala dimba la katikati. Oscar Masai. Back pass alipo Constantine Malime. Pembeni sasa kule alipo Eriki Bigirwa Kiaruzi. Pasi nzuri sasa Faridi ameshindwa kuiwahi. Pembeni sasa kule alipo Yohana John Shija. Yohana anapiga fenti zile. Yohana kama anapiga hivi Yohana. We Yohana wewe. Yohana mwaga cross huko hakuna mtu tena. Una mpira unaenda zake huo umekwenda nje urushwe. Yohana John Shija. Huyu si Yohana Mbatizaji. Huyu ni Yohana John Shija, mchezaji wa mpira. Anajua boli kweli kweli, moja kati ya mawinga bora. Msimu uliopita pia walikuwa na Messi, Abduli Msantu Messi. Magata Charles Frederick, kama vile na smaku miguu yake Magata Charles. Eric Bigirwa. Buzungu, Eric Bigirwa once again. Frankie Bigirwa katika zoni yao wanawavuta hapa Magata Charles Frederick. Back pass alipo Constantine. Huu ni mtego wanategwa hapa polisi, na polisi wameshajua sisi ni maafande, hatuji kwenye hiyo mitego. Wanaijua mitego, wanajua huu ni mtego. Ukienda tu unapigwa counter attack, unashangaa imo. Na wanachokifanya polisi wanakaba ile mid block. Hiyo sio high line pressing, hiyo ni mid block. Ndio hiyo hapo kiufundi inaitwa mid block. Hiyo hapo sasa wameshapoteza Mtibwa Sugar na umiliki ni Polisi Tanzania. Anakuwa na option zaidi ya moja. Flanky George, Magata Charles Frederick, fundi wa kandanda huyo Magata. Magata Charles Frederick mwaga cross ya upendo huku inaondoshwa kwa uzuri. Baraka, mwamuzi anasema kuna kitu kilichotokea hapo. Oscar anarudisha mpira ule. Wameshapoteza sasa, ni hatari huku kwa Mtibwa Sugar. Elisha na boli. Elisha, we Elisha wewe, ulikuwa unawaza nini baba? Elisha jezi nambari 22. Alikuwa sijui na mawazo gani Elisha. Eriki Pacha wake sasa alipo Oscar Godfrey Masai. Juma Luizio, pasi ndefu, ameshawahi Magata Charles Fredrick, fundi wa kandanda, left footer. Kisikia left footer wale magician, basi na Magata inabidi umweke. Si rahisi sana kuchukua mpira ukiwa mguuni kwake, na si rahisi sana kupoteza pasi kirahisi. Buzungu akapoteza mali ile, sasa ni Rajab Juma Rajab, pitisha pasi kwa zuri. Oh! Hatari sasa, Faridi, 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 Faridi! Bao! Wamepata bao hapa Police, na hatimaye Mtibwa Sugar wanaruhusu bao kwa mara ya kwanza. Bao zuri sana analifunga hapa Faridi Majid Kubanda. Faridi Kubanda anafunga bao zuri sana. Police wanawashtua hapa Mtibwa Sugar, na Mtibwa Sugar wanashtuka. Pesa ya sadaka waliopewa Mtibwa Sugar wameenda kuchezea kamari na wanapata bao. Goalkeeper anajishika kiuno, anajishika kiuno goalkeeper, haelewi anasema nini? Tayari kimoja wameruhusu bao. Costa Police wamewashika Mtibwa Sugar, wamewapakia kwenye defender na wanawaambia twendeni huku. This is how football are played. Moja kwa upande wa Polisi wenyeji, Mtibwa Sugar Chali 0. Kipindi cha kwanza, game on. Mtibwa Sugar, sukari imeingia chumvi. Sijajua kama ukichanganya inakuwa na ladha gani, labda wanaweza kaiondoa chumvi hiyo. Ngoja tusubiri tuangalie hapa. Haya, Eriki Bigirwa, Buzungu katikati ya kiwanja, Oscar Masai, Eric Bigirwa, Kiaruzi, Buzungu inaondoshwa. Kuna Karote Samson, kauzuri kabisa. Karote Samson amechezewa madhambi, wameshaanza haraka haraka huko, kauzuri ku Oscar Masai, Buzungu, Chota, Chota amefanywa madhambi, shapoteza mali ile sasa. Pasi anatafuta Faridi, mfungaji wa bao, amesharudishiwa Constantine. Good control, good control, no pressure. Buzungu, Eric Bigirwa Kiaruzi, Eric Bigirwa bado anatembea taratibu, nanyanyuliwa juu juu huku Magata ataiwai, Magata Charles Fredrick inaingizwa chini chini huku, mwamuzi anasema nini? Penalty! Mtibwa Sugar wamepata penalty hapa. Mtibwa Sugar wamepata penalty, nao wanakwenda kujitetea sasa. Wachezaji wa Polisi wanazungumza na mwamuzi Bakari Terema, anamwambia mbona kama nyepesi, anasema hapana, umesha nawa, na ukisha nawa ni mkwaju wa penalty. Anazungumza pale wachezaji wa Polisi na mwamuzi ni kama vile anajaribu kuwatuliza, anamwambia doze doze brother. Penalty tukwenda kupigwa hapa, na kwa namna ambavyo ilivyokuwa ilipigwa cross ya chini chini hivi, wakati anajaribu kuokoa akaunawa, na ni penalty. Wachezaji wa Polisi bado hawaamini, wanasema vipi tulitia chumvi kwenye sukari ya Mtibwa, lakini vipi wanataka kuitoa chumvi? Na mpigaji bila shaka atakuwa ni Raizin, anatafuta bao lake la tano, mchezaji bora wa mwezi Septemba.
Raizin ameshashika mpira, jezi nambari 11. Mwamuzi anamwambia Christopher John Nyakanda, kaa hapo my brother, subiri filimbi yangu itaporuhusu. Christopher John Nyakanda huyo hapo, mwangalie ni mrefu kweli kweli, takriban futi 6. Christopher John Nyakanda na Raizin, mchezaji bora wa mwezi Septemba katika miguu 12. Christopher John Nyakanda, moja kati ya sifa yake kubwa ni uwezo wa kucheza mikwaju ya penalty. Atamkatalia hapa Raizin. Moja tusubiri na tutazame. Raizin, pressure kubwa kweli kweli. Mashabiki wa Mtibwa wanaitazama hiyo huku wakiwa wameinama hivi. Raizin na Christopher John Nyakanda. Raizin, simple and clear, good penalty. Raizini mchezaji bora wa mwezi Septemba anafunga penalty nzuri kweli kweli, good composure, good execution. Anawaambia Polisi Tanzania kokonde ibosa eza koko mate, kutangulia si kufika. Wanaitoa ile chumvi iliyowekwa kwenye sukari ya Mtibwa na sasa sukari inaendelea kuwa tamu. 1-1 on scoreboard, bao lililofungwa na Raizin. Ngoma ngumu kweli kweli, 1-1. Oscar Masai anapita tena, Oscar Masai, Eli Kapitano anaonesha hapa ukapten, na katika mikono yao wamefunga vile vitambaa vyeusi vya kuashiria msiba. Kasim Athman anapiga pasi ndefu kumtafuta Elisha. Elisha Tawai, Elisha cheza uzuri kabisa kwa Costa. Costa anajiamini, moja kati ya magolikipa bora kweli kweli. Omari Marungu, rushwa kuelekeza Polisi, rushwa juu juu huku Baraka Mwambule amekuwa na kiwango bora kweli kweli eneo la kiungo. Hakika eneo la katikati Baraka Mwambule, jezi nambari 20, kama nilivyokuambia kipindi cha kwanza, mfuatilie tu, moja kati ya wachezaji bora sana, wanajua kuzuia. Pasi ndefu kule, Juma Luizio amesha overlap tayari kule kazi, lakini kauzuri Cuthbert Dennis Mushi. Dennis Mushi, mwamuzi anasema ni foul. Saidi Kaz Salum amemsukuma Dennis Cuthbert Mushi na umiliki uwe kwao, upigwe kuelekeza Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar kama atatoa sare mchezo wa leo atafikisha alama 13. Nyuma yake ni Geita Gold 11, TMA na toa sare bila shaka alama 11. Ligi inazidi kuwa tamu, panaanza kuchangamka kule juu. Anaondosha huku Saidi Kazi, Anwar Jabiri anaruka kweli kweli. Anwar Jabiri huyo hapo, Anwar Jabir ana nguvu, lakini mpira ule umetoka nje, urushwa kuelekeza Mtibwa Sugar. Kuna vita kweli kweli ya Anwar Jabiri pamoja na Karote William Samson na Kasim Athman Hassan. Eric Bigirwa inaondoshwa huku, anaondosha huku Karote. Saidi Kazi, Chota, Chota na boli huyo hapo. Essien sasa anawekwa chini, ni foul. Emmanuel George Chota shanza haraka haraka sasa kule pembeni, bebatiza mpira ule, mwamuzi anasema ni foul.
Polisi wanaonesha ubabe kweli kweli hapa. Kikosi cha Polisi kinaonesha ubabe mbele ya Mtibwa Sugar, vinara wa ligi ya NBC Championship. Tazama hiyo, Dennis anaingiza juu juu huku inakataliwa kwa uzuri kabisa, lakini tayari kibendera kilionekana kipo juu cha line 2. Faida iende kwa Mtibwa Sugar. Kipindi cha pili dakika zilikuwa zinakimbia kweli kweli, bado ngoma ni 1-1. Haya sasa, atawai, ameshawai. Juma Ali Luizio anaingiza ndani huku Anwar Jabil. Anwar Jabir weka ndani huku, inakataliwa kwa uzuri kabisa na ni kona. Ilipigwa counter attack. Sofa John Nyakanda. Tarimo sasa na boli, mtoto wa nyumbani huyo. Pita uzuri kabisa Mohamed, lakini tazama ile SCN. Zunguka kwa uzuri kabisa, shuti chini chini kule, lakini akawa uzuri kwa Constantine. Alikuwa ni Haule, jezi nambari 19. Saidi Kazi. Twalibu Chota. Switch upande huku Chota alipo Anwar Jabir, lakini Baraka Mwambule. Cheza uzuri Baraka Mwambule kwake Mikdad. Mikdadi na boli. Anajiamini Mikdadi. Poteza mali sasa Flank. Hassan Chota pembeni kule sasa alipo Saidi Kazi. Ataliweka juu juu huku Marungu, lakini mpira umekuwa ni mrefu zaidi. Huo mpira umekwenda nje na ni goal kick. Kuna nafasi nzuri, lakini kimo chake kimemhukumu mchezaji huyu Omari Marungu, jezi nambari 19. Kipindi cha pili, dakika zinakimbia kweli kweli, dakika za magharibi ya roho. Wazee wa zamani wanakuambia ni dakika ambazo haziwezi hata kuku kumwezesha kuku kuweza kumeza punji ya mchele. Huu msemo huu ni hatari hatari. Sasa huku Faridi Kubanda, Faridi Kubanda ameslide vizuri. Oh, tackling ya kibabe kweli kweli hapa kwa Eric Bigirwa. Nyanyua juu juu huku Abdul Hassan, kini nakataliwa. Essien anaondosha juu juu huku Essien kwenye deep freezer Tarimo. Tarimo na boli anakataliwa sasa huku Baraka Mwambule, what a player Baraka Mwambule. Pembeni sasa kule Mushi Haule. Haule na boli. Haule na boli, lakini imefika kwa uzuri kwa Mikdad. Mikdadi alipo Karote William. Flank anakaa uzuri. Nyanyuliwa juu juu huku sasa Christopher John Nyakanda ameudaka vizuri kabisa. Christopher John Nyakanda na mikogo. Frank Kahole, Frank George poteza mali sasa, Tarimo tena. Haya, Tarimo anachezewa madhambi na ni foul, na bila shaka ni kadi ya njano anakwenda kuoneshwa hapa, anakwenda kuoneshwa kadi ya manjano Frank George Kahole baada ya kucheza madhambi. Na nikwambie tu kwamba mechi nambari 40 imehailishwa, mechi ya Stand United dhidi ya Big Man kulingana na mvua kubwa ambayo imepigwa pale Shinyanga. Imepiga mvua moja, mchezo umeahirishwa na umeahirishwa dakika 25 kutokana na mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali. Eneo zuri na ni Dennis Mushi, master wa hizi kazi. Dennis Mushi, Dennis Mushi, lakini ni goal kick hii hapa. Hakuna mnyonge, hakuna mnyonge, licha kwamba watu wengi walimpa sana nafasi Mtibwa Sugar. Hatari sasa kwa Marungu, mwamuzi anasema hakuna foul. Marungu yuko chini ananyosha mikono tu hivi, Amos, Bull striker Amos. Amos ana mwendo, Amos ana mwendo, Amos anakataliwa kwa uzuri huku. Saidi anaondosha juu juu huku kumtafuta Marungu. Christopher John Nyakanda haraka haraka anamtafuta Tarimo, piga kichwa kile sasa, hatari, offside. Line 2, line 2, Shabani Msangi kutoka Dar es Salaam asema ile ilikuwa ni offside bwana, juu juu huku anakataliwa, inaondoshwa. Tusikia mechi tamu kweli kweli, ndio hii hapa, mambo ni magumu. Offside nyingine tena, Tarimo. Dakika 90 za mchezo nambari 39 zimetamatika hapa katika dimba la Ushirika mkoani Kilimanjaro, manispaa ya Moshi mjini. Mtibwa Sugar ambao wamesafiri kutoka Morogoro mji kasoro bahari mpaka hapa Kilimanjaro, lakini wameambulia kupata alama moja ambazo zinawafanya bado endelee kusimama kileleni mwa msimamo, na sasa wanafikisha alama 13, lakini Polisi Tanzania wao wanafikisha alama zao 5. Mtibwa Sugar alama 13 wakiendelea kusalia pale kileleni juu mwa msimamo. Mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli, mechi ilikuwa na ufundi wa hali ya juu, mechi ilikuwa bora kwa timu zote mbili, lakini wamegawana alama, hakuna mbabe, wamegawana alama kwa timu zote mbili. Ushirika mkoani Kilimanjaro, mchezo nambari 39, hatimaye kwa mara ya kwanza Mtibwa Sugar wameweza nao kuruhusu bao, wameweza kuruhusu bao kwa maana kwamba sasa na wao clean sheet basi, lakini Polisi Tanzania wameonyesha ubora mkubwa mbele ya Mtibwa Sugar. Ni wakati wa kwenda kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, nikianza na kocha mwenyeji. Karibu sana kocha, tuweze kuzungumza. Hongera sana kocha kwa matokeo, naweza nikasema hivyo, lakini hongera kwa mpira mzuri mbele ya Mtibwa Sugar ambao ndio wakasema ni timu bora kweli kweli, wana wachezaji bora. Niambie kiufundi ni wapi hasa ambapo leo umeweza kuhakikisha kwamba Mtibwa Sugar aondoki na alama tatu?
Kwanza kwa majina ni Abdalla Saidi Juma, assistant coach Polisi Tanzania. Kikubwa kwanza tunashukuru Mungu, mchezo umeisha salama. Tumeweza kupata matokeo ya kugawana pointi moja moja. Kikubwa tulijiandaa vizuri kwa sababu Mtibwa pia tunawajua na timu pia kwa maelekezo ambayo tumewapa wameweza kufuata kwa asilimia kubwa. Wameweza kupata pia goli moja, si goli moja, lakini kikubwa zaidi ni kusema kwamba kwa upande wa waamuzi watakuwa tu wawe fair, kwa sababu kama angekuwa fair maana yake hata mimi ningeweza kushinda. Silaumu sana timu yangu kwa sababu wamefanya majukumu ambayo tumewaagiza na tumecheza na Mtibwa ambaye pia wana wachezaji experience, wachezaji wangu wengi ambao ni underdog, lakini wameweza kuwa wasikivu kwa walimu, wametekeleza na tumeweza kupata pointi moja. Sio haba, kwa sababu pia tuna game zingine. Tumedraw na Mtibwa, lakini kuna game zingine ambazo pia tunaweza kucheza na kuchukua madhaifu ya leo na mazuri tukachanganya pia yakawa mazuri zaidi kwa kuweza kupata matokeo kwenye game zijazo.
Umewazungumzia hapo waamuzi, lakini kuna nafasi nyingi ambazo walizipata wachezaji wako wakashindwa kuzitumia. Hilo nalo unalizungumziaje?
Mwamuzi anaweza kusababisha ukashinda na mwamuzi anaweza kusababisha pia ukalose. Lile goli ambazo anaweza kupata penalty ile pale, maana yake pia wachezaji wangu tayari walishusha morali, lakini wasingeweza kupata goli la penalty ile pale, maana yake morali ingekuwa juu na tukaweza kuweza kushinda game. Lakini yote ya yote tunashukuru Mungu tumeweza kupata pointi moja, tunajipanga na game zingine zinazokuja.
Moja kati ya kitu kigumu watu walikuwa wanajiuliza ni nani ambaye atamsimamisha Mtibwa, kwa maana Mtibwa alianza vizuri katika mechi 4, lakini Polisi Tanzania maafande mmeweza. Unajisikiaje?
Najisikia faraja kwa sababu pia nimepata pointi moja, japo nilikuwa nahitaji kupata pointi tatu. Lakini Mungu pia inawezekana amepanga kwamba tuweze kudraw, lakini game zinazokuja pia tunaweza kufanya vizuri zaidi ya tulivyofanya leo.
Yes bwana, huyo ni kocha msaidizi kwa upande wa Polisi, lakini nikuja kuzungumza na kocha sasa kwa upande wa Mtibwa Sugar. Kocha, hongera sana kwa matokeo, lakini pole na hongera kwa mchezo mzuri. Kwa mara ya kwanza baada ya kuondoka kocha Melis Medo, wewe umeshikilia kijiti hichi. Polisi Tanzania ni wapi hasa leo ambapo wameweza kuwa kizingiti cha kuhakikisha kwamba haupati alama tatu muhimu?
Mimi nafikiri game kwanza, tushukuru awali yote tumecheza vizuri, tumemaliza salama. Mchezaji mmoja ameonyesha shida ya injury, lakini well as well tumeweza kutoka sare goli 1-1. Kitu ambacho sikupendezwa nacho pitch. Pitch the way ambao sawa itakuwa iko na shida, lakini hizi nyasi hivi huwezi kucheza mpira, lazima tuangalie mara mbili mbili.
By professional sasa hivi Tanzania tunapoenda hatutakiwi kufika huku. Nafikiri wewe mwandishi unaona kabisa. Hivi ukikaa hapa kweli mpira unaweza kutembea? Eh? Yes, ni changamoto lakini well kwamba hatukupoteza mchezo, tumeweza kupata pointi moja ugenini. Tunajua mechi lazima zitakuwa ngumu kwa sababu wanajua tuna result nzuri. Kwa hiyo wao wamekuja defensive game zaidi, unaona tumefanya attacking ya kutosha, tunaenda kujipanga dhidi ya mechi ijayo.
Kocha, kuna pressure fulani hivi baada ya kuondoka Melis Medo, michezo minne ameshinda na hata away aliweza kushinda, lakini wewe mchezo wako wa kwanza umepata sare. Huoni kama pressure sasa inaweza kuingia kwako, kwa maana kwamba mbona wakati wa Melis timu ilikuwa inashinda, amekuja kocha Awadhi, timu imeanza kwa sare?
Mpira uko hivyo. Mpira uko kwanza lazima ujue mpira uko na result tatu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Kitu kibaya kwamba ningepoteza. Kitu kibaya kwamba tungepoteza. Na maana timu ingekuwa imepoteza point, hilo ni jambo jingine. Lakini away tumekuja tumepata alama moja. Safi. Kwetu ni safi kabisa. By the way, hatutaki kwenda away tukenda tukapoteza alama tatu. Tukivuna alama ugenini kwetu ni jambo zuri. Najua wapi pa kwenda kuchukua alama. Na ukikaa vibaya huko huko away tunaweza tukachukua alama. Usisumbuke, sisi Mels ni mwalimu wetu kwa kweli na tulihitaji kuwa naye, lakini watu wamemhitaji zaidi wenzetu. Kwa hiyo ni jambo la mpira, yes, na tunajipanga dhidi ya mechi nyingine tuweze kuchukua alama, na hilo lipo ndani ya uwezo wetu.
Pichi ya Morogoro uliweza kushinda CCM Jamhuri, na ukiangalia picha ya Morogoro na hii hakuna tofauti sana, lakini kwa nini hii imekuwa ndio kikwazo hasa kocha? Kwa hiyo tunasema kwamba uwanja inaweza kuwa ni kikwazo cha wewe kuondoka na alama tatu.
Picha ya Jamhuri Morogoro sawa, inawezekana ikawa na hii, lakini Morogoro hakuna nyasi ndefu za hivi. Hizi nyasi umeziona? Eh? Morogoro hakuna hii nyasi ndefu. Rafu ya pichi inawezekana ikawa inafanana, lakini nyasi kuwa nyingi hivi Morogoro haiko hivi. Kwa hiyo sijajua kwamba imefikia hatua gani mpaka tunafika siku ya mechi hata nyasi zinashindwa kupunguzwa. Inawezekana pichi ikawa na shida, lakini nyasi sio mpira. Sasa hivi natakiwa yani twende kwenye reality. Tumeshatoka huko Tanzania, so nategemea mechi ijayo ambao wanacheza mechi nyingine wasiweke ya mazingira. Sisi tumeshamalizana na Polisi katika hatua ya kwanza, tunawasubiria Manungu.
Shukrani sana.
NBC Championship League 2024-2025.